Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. I hope you are also good wherever you are, guys. And thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly I ask you to consider subscribing. I said I don't take it for granted, guys. It's your love. And I'm happy for that. And I also love you back. Okay. Yeah, I want to analyze something about DCI Mark. DCI Mark, what you are doing, I think is the best. You are doing something which is even making God to be more happy about you, and you are going far. When you help somebody, it is when you help somebody, even God, hata Mungu huwa anafurahia kwa sababu chenye unafanya. Like now I've seen you helping these two old men. This story has made me to remember about something about the woman who had cooked everything. Yule mwanamke ambaye aliyekuwa ati ana kitu chochote ambacho amebakisha isipokuwa tu tumafuta tudogo na unga kidogo. And by that time Elijah akakuwa anapita na alikuwa ameambiwa mahali unaenda utakuta mwanamke akiokota kuni, na wakati utakuta yule mwanamke akiokota kuni, huyo ndiye atakaye kusaidia. And so wakati Elijah alikuwa anaenda, alikutana na yule mtu na akamuomba, akamwambia ampikie kamkate kandogo, lakini yule mwanamke alikuwa amebakisha kaunga tu kidogo kwa mkebe na tumafuta kidogo. So aliangalia hivyo akaona tu nikipea this man of God kale kaunga nimebakisha, mimi na mtoto wangu tutakula nini? Lakini Elijah aliinsist apikiwe ile unga na kukula tule tumikate alipikiwa, hata hakupea hadi yule mtoto. So yule mwanamke was like, according to me, was like, kwani mwanaume ni mbaya aje mwenye napikia kamkate na kale kaunga nimebakisha na haezi kula hadi na mtoto. You see, and out of that, out of ile kupeana kale kaunga, akapea mtumishi wa Mungu kale kaunga, nayo ndigitho, tunasemanga ndigitho, so mtungi yake ikajaa mafuta na ndepe lake la unga likajaa. So this story of DCI Mark ina these two old people, old men imenikumbusha about that woman mwenye hakuwa na anything else, amengoja tu Mungu, anataka tu Mungu amtendee. The same case applies to these men. Ukiwaangalia wako pale tu wao wanaokota vitu zao za kwenda kuuza, and you can hear them saying that the whole day wanaokotanga, they end up making 150. Guys, unafikiria yule mtu mwenye anatengeneza 150 per day, yule mtu ako tegemeo kwake, yule mtu anataka kusave. Like now this one anasema anataka machine. Na machine ni 26,000 na anatengeneza 150 ama 200 per day ikiwa imeenda sana. Unafikiria huyo mtu ataweza lini ama itafika lini aweze kusave ile 26,000? So DCI Mark, what you have done, God is going to bless you abundantly. Yenye utakuta that ukienda utakuwa unaenda unakuta mtu kama huyo anataka machine kama hiyo, na hapo hapo unaweza kuraise hiyo pesa na unamsaidia. Unafikiria huyo mwanaume kama ungeweza tu kumnunulia hata kama ni yako ka 15,000, unafikiria angefurahia aje? Angefurahia sana, lakini sababu uko na hicho kidogo umempea, Mungu ameona chenye umempea na ameona that you are doing it out of your heart. I'm sure that DCI Mark, you are doing this thing out of your heart. Unaifanya na upendo mwingi sana, na hakuna kitu mzuri kama kupeana. Ile mkono yenye huwa inapeana, hiyo mkono ndio inabarikiangwa sana. How giving out, kupeana tu, unaweza barikiwa mpaka watu washangae. So DCI Mark, what you are doing, you are doing a good job. We are happy for that. The other day niliona umeenda in a family ya jubilation, umewafanyia shopping. I'm praying for you that one day, one day utaweza kukua unafanyia mtu kitu kubwa.
Venye tu wale watu wanaenda unawaacha roho yao imefurahia, wanakuappreciate. That is the way Mungu na yeye anafurahia na anakubariki. So God bless you and you are going far with this. Otherwise umeanza kitu mzuri kuliko venye ungeanza kusanitize. Umeanza kitu mzuri sana. And it better, for me I say it better to listen to your heart. What your heart tells you to do, do it and do it with a passion. So far as you know that what you are doing, it is praising God. It is making God to be happy. Do it and do it with a passion. Labda ile kitu ndio Mungu alikuwa anangojea ukifanye, ndio na yeye akubariki more than venye amekubariki saa hii. Out of this, I know, out of this, wait for the coming next year, for the coming some months, let me say some months, DCI Mark will be very far. You will be very far, na utakuwa unakuta, let me tell you guys, wakati umesaidia mtu, ama wakati umeenda umekuta mtu ako na shida, ukamuongelesha, ukaweza kupea ile roho yake tena uhai, ukaweza tena kumpea nguvu, ukaweza kumsaidia hata kama utamsaidia na maji tu, maji ya kukunywa. Akunywe tu hiyo maji asikie roho yake imeridhika. Ile siku yenye utakuwa kwa shinda, ile siku yenye utakuwa hauna otherwise unamulilia Mungu, yule mtu ombi yenye aliomba ama yule mtu kile kitu chenye alifanya ndicho kitaweza kukutetea kwa Mungu. Mungu atakumbuka kile kizuri chenye ulifanya that day. Mungu atakumbuka yule mtu mwenye ulienda ukapanguza machozi. Mungu atakumbuka yule mtu mwenye ulienda ukakuta akiwa na njaa ukamsaidia. Naye Mungu from there ndiye atakumbuka huyu mtu alifanya kitu fulani. So I'm going to pay him or her a double portion. So DCI Mark, God is going to pay you in a double portion. Mungu atakubariki mpaka maadui washangae. I know you are going far and I know saa hii sasa ndio utaanza kupata maadui wengi, so you will be ready for that. Sababu wakati unaonekana umeanza kusaidia ama umeanza kushikilia ama nyota yako imeanza kuangaa, hapo sasa ndipo unapatanga maadui. Lakini shida haikuangi ni wewe mwenye kufanya lile neno ama kufanya ile kitu ama kufanya chenye umefanya. Shida sio wewe, shida inakuanga ni ile nyota yako ndio inakuanga ikijaribu kufikiwa ndio isiweze kuendelea mbele na kung'aa. So DCI Mark, umebarikiwa sana na utaendelea kubarikiwa. We are happy for that. Yeah, we are happy for that. Hautatuita tukose kukuja, hautatuambia huyo mtu ako na shida tunataka kumsaidia tukose kuattend. Hata kama tutaattend tukiwa mbali, bado tutakuwa tumeattend. So we are very much happy. You are very much blessed. Continue with the same spirit. We appreciate. We need more people. Eh? Tunataka kuona watu wakiwa wamefurahia. Tunataka kuona watu wengi wakiinuka na tusaidie huyu, tusaidie huyu, tufanye lile. Watu wengi naona wakisema down below to the comment section that afadhali Senior Dave angeshikania na DCI Mark waanze kufanya hivi. No, kila mtu ako na mwito wake. Kila mtu Mungu anaitanga, hatuwezi itwa the same. No, asiwezi kuwa mwimbaji na wewe ukuwe mwimbaji. Hapana. You cannot be a preacher and me I become a preacher. No. God huwa anatuseparate kulingana na vyenye anataka kazi yake ifanywe ama kulingana na vyenye ameona unaweza. So Senior Dave ako pande ile, aokoe watu waokoke. Na yeye DCI Mark ako pande hii, hainue ambao wamefinyilika, aweze kufidi wenye hawana. Are you getting me, guys? So they cannot be the same position. We understand that. And we thank God for them. God to continue blessing them, both of them. Mungu azidi kuwainua na kuwabariki, ndio wasikose, wasiwahi kosa cha kupeana, wasiwahi kosa, wasiwahi enda hivyo wakakuta mtu ako kwa shinda wakakosa nguvu ya kumsaidia, wasiwahi enda hivyo wakakuta mtu hana chakula akakosa kitu ya kumpea akule.
So we should be praying for these both people. We should be praying for Senior Dave. We pray for DCI Mark. So let us not complain about their job. They are both doing good job. We are appreciating them. Yeah, guys. We are happy for them. Mm. Hii ni tunda DCI Mark, DCI Mark ni tunda imezaliwa kutoka kwa mti ya Senior Dave. Mm. Hii ni mchibuko ya shamba ya Senior Dave. Mm. Hii ni matunda ya shamba ya Senior Dave. Sababu DCI Mark alishikana na Senior Dave, akaona Senior Dave anafanya vizuri, akafikiria acha na mimi niendelee kufanya hivi. You see, aliona I can do better than sanitizing. I can do better than kuokoa watu. Na yeye akainuka na the other side. So still hii ni mbegu yenye Senior Dave amepanda. So God is still happy with Senior Dave. So guys, I'm so happy for that. I'm so happy for DCI Mark. May God continue blessing you. May God bless you abundantly. Mungu akubariki sana. We are happy for that and you are going far. Thank you so much, guys, for listening and viewing to my videos. Let us meet to the next video. I love you guys.